Tayari.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii ya kuweza kuangalia maneno machache, maneno ya Mungu kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya kazi yake, lakini kwa ajili ya wokovu wetu. Leo ningependa tuangalie juu ya somo linalosema Yesu anakuja tena. Mahubiri mengi yamehubiriwa na bado yanaendelea kuhubiriwa juu ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Mafundisho mengi yamefundishwa na bado yanaendelea kufundishwa juu ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Lakini wanadamu wengi hatukubali, hatuamini na hatuko tayari kufanya maandalizi kwa ajili ya kumpokea Yesu Kristo anapokuja mara ya pili. Hebu tuangalie kwa kifupi juu ya usiku ule wa mwisho wa Sodoma na Gomora. Watu walikuwa wakila na kunywa, waliendelea kwenda baa kunywa pombe, waliendelea na maisha yao, waliendelea na starehe zao. Wazinzi waliendelea kufanya uzinzi. Nachelea kusema ya kwamba Sodoma wakati inateketezwa, wako wazinzi ambao walikutwa katika nyumba za wageni wakiwa wanaendelea kufanya uzinzi. Na hata ilipokuwa jioni ile ya mwisho ya usiku ule ambao hapakuwepo na usiku mwingine tena, ambao haikuwepo nafasi nyingine tena ya kuona usiku mwingine, watu walienda kulala nyumbani. Watu walienda kulala bila kutambua ya kwamba hakutakuwa na usiku mwingine. Wagonjwa waliendelea kupewa dawa, waliendelea kupata tiba bila kujua ya kwamba walikuwa wamechelewa mno. Na usiku hayo mambo yote yakiwa yanaendelea, hayo mambo yote yakiwa yanatokea, tayari wageni kutoka mbinguni walikuwa wameshafika nyumbani kwa Lutu, na wakatoa mpaka na nafasi ya neema. Wakamwambia Lutu, Lutu, hakuna watu ambao wako tayari kutoka Sodoma, hakuna watu ambao unawafahamu. Na Sodoma ulikuwa ni mji ambao ulikuwa umejengwa vizuri, ulikuwa na majengo mazuri, ulikuwa ni mji wa kibiashara, ulikuwa ni mji ambao ni wa starehe, walikuwepo matajiri wakubwa katika mji huu. Hawakujua siri ya kwamba saa ya kutoka Sodoma ilikuwa imefika. Kwa hiyo waliendelea, na hata Lutu alionekana kama anacheza mbele za wakweze. Aliona watu wa kwanza kuwapatia nafasi ni wakwe zake ambao waliwachumbia binti zake wawili, na hata hivyo hawakuokolewa. Na Lutu alipata bahati ya kutoka yeye na mke wake na watoto wao wawili, lakini baada ya kilomita chache au safari fupi tu baada ya kutoka Sodoma, tena kwa kushinikizwa na wageni hawa kutoka mbinguni, mke wa Lutu akatazama nyuma, na alipotazama nyuma akawa nguzo ya chumvi mpaka leo. Sodoma ikateketea. Usiku ule Sodoma ilipoteketea, anga la Sodoma halikuonyesha kiashiria chochote ya kwamba siku zilikuwa zimekwisha, muda ulikuwa umefika wa kuiteketeza Sodoma. Anga halikuonyesha jambo lolote, hapakuwepo na muujiza wowote wa kuonyesha kwamba Sodoma imefikia mwisho. Na saa ilipofika, Sodoma iliteketea. Saa itakapofika, Yesu atakuja tena. Haijalishi ya kwamba unajua au haujui, haijalishi ya kwamba mimi ninajua au sijui, haijalishi ninachukua tahadhari kwa kiasi gani, haijalishi ninajifunza kwa kiasi gani, haijalishi ninafanya jitihada kubwa kiasi gani, Yesu atakuja tena. Na saa itakapofika, wasomi, wanasayansi, watu waliobobea, watu walioheshimika, nachelewa kusema kwamba wanaweza kuwa miongoni mwa watakaobaki. Wajinga, watu ambao hawataki kutafuta neno la Mungu, hawataki kujifunza elimu nyingine, ninachelea kusema wanaweza kuwa miongoni mwa watu watakaobaki. Nichukue nafasi hii kutoa wito wa mimi na wewe tufanye maandalizi ya dhati kabisa, maandalizi ya kina. Elimu haitatuokoa. Elimu hii ya kidunia tunayosoma haitatuokoa. Elimu ya Biblia peke yake ndio itakayotuweka mahali salama, ndio itakayotuokoa. Tujitahidi maombi, tuache tamaa za dunia hii, tuache wizi, tuache ufisadi, tuache kila aina ya uchafu katika dunia hii, tujiandae kumpokea Yesu anaporudi mara ya pili. Mungu akubariki unapofanya maamuzi makubwa, ninapofanya maamuzi makubwa ya kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niombe.
Langu na liwe ombi letu katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Imeletwa kwenu na Mwinjilisti Kiangi. Mungu akubariki.